Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka 254 nchini Kenya, Mama NJ, Mama Naseeb Junior. Ameweza kuandika ujumbe na kuwaambia mashabiki zake mkae mkao wa kula, mkae mkao wa kunywa maji, mkae mkao wa kutengewa chakula, kwa sababu ni muda mrefu sana hajafanya kitu, alikuwa kimya of course. Hata kupost picha Instagram kwake amechukua muda sana. Ni mdada ambaye yupo siku hizi mtandaoni yupo mara moja moja, sijui ni kwa nini, lakini huenda tu ni system ya maisha, mtu anaamua kubadili gana na wakati. Unasema kwamba mabadiliko kwa mwanadamu huwa yaishi na yapo, ili tuweze kuendelea kuishi vizuri, kwa sababu ukiendelea kubaki wewe uko vile vile wa mwaka jana, siku zote uko vile na akili ile ile, wewe ni mtu wa mitandao ni nini, watu wanabadilika, unakutana na changamoto, unaamua kubadilika. Sema mimi bana nilikuwa napendea sana mambo ya mtandao, lakini sasa hivi sina hata hobby, sijisikii kuingia mtandaoni. Unajua zile mtu anabadilika. Kwa hiyo Tanasha pia ameshakuwa vile, lakini Tanasha wewe ni msanii, kumbuka hicho kitu, alafu wewe ndo kazi yako. Kwa hiyo page yako ndio inakukutanisha na mashabiki zako, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo naweza nikaenda nikampata Tanasha, labda niende kwake. Sasa kama utaruhusu kuwa watu wanakuja kwako, hapo inakuwa tena ni changamoto, ni kazi kwanza. Kwa hiyo unapokuwa na page fulani imekurahisishia wewe kukutana na mashabiki zako. Ndio maana kuna mwingine anatumia page yake ya Instagram kwa anauliza, anaambia jamani niulizeni maswali. Anakuwa anauliza maswali mashabiki zako na mashabiki zako anakuuliza maswali alafu unawajibu. Hiyo ndio njia sahihi ya kukutanisha wewe na mashabiki zako. Kwa hiyo sometimes ni vizuri zaidi wewe kama msanii kuendelea kuwa karibu na mashabiki zako kupitia page zako za Instagram aidha au ni Facebook, Twitter, sehemu yoyote, ili uweze kuendelea kuwa karibu na mashabiki zako. Sasa Tanasha anawaambia kwamba tarehe 11 ya mwezi wa nane, tarehe 11 ya mwezi wa nane, basi mkae mkao wa kula, kuna special announcement. Amekuja kuposti picha moja safi kabisa, picha moja nzuri, mtoto ni mzuri kiukweli. Unajua bana, watu wanajiulizaga ni kwa nini Diamond alimwacha mtoto? Ni kwa nini wanaume wanashindwa kumchukua Tanasha? Tanasha ana kitu gani ambacho kinapungua mwilini kwake? Tanasha ana kitu gani ambacho hana uzuri, yuko vizuri, kana sura nzuri katoto, bado kwanza kadogo, ndo kwanza miaka 26, 26, 27 kametimiza juzi. Umeona bado mdogo sana. Kwa hiyo manake watu mnasubiri nini kumchukua Tanasha? Mimi ningekuwa na pesa wewe Tanasha, na mimi ningekuwa wa kwangu, lakini kwa sababu pesa changamoto, basi acha niendelee tu kuimba wimbo wa AY unasema kwamba nakula kwa macho, acha niendelee kula kwa macho. Tanasha kuja kupost picha hiyo safi na kuja kusema kwamba invested in myself, invested in myself, akaweka emoji fulani ya love, love ya blue na kuweka miwani, yani yeye anavyoonekana yupo ni rangi ya blue na nguo yake kweli of course ya blue, afu amevaa miwani yake meusi. Akasema kwamba Agosti 11, special announcement worldwide, kwamba kutakuwa na tamko maalum duniani, kwenda huko ulimwenguni. Kwa maana yake tarehe itakuwa ni tarehe 11 au tarehe 2 mwezi wa 8, zilikuwa zimebaki siku 9 kuweza kufikia tarehe tajwa ambayo imeweza kuitaja mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kwa tusubirie kutakuwa na tamko gani, lakini watu wanasema kwamba Tanasha matamko ni mengi mno, lakini at the end of day hicho kitu cha tuahidi hakitoki for that moment. Kwa watu wameshachoka, wameshafikia point wanasema kwamba huyu siku hizi ashakuwa tu muongo muongo sana. Yaani huyu anatoa tu ahadi, mwisho wa siku hazitimizi. Tanasha ashakuwa hivyo hivyo tu, mimi Tanasha ashamzoea. Kwa hiyo watu washakuzoea kwamba wanakuwa na zile fake promise. Kwa hiyo sometimes kama kuna special announcement, kama ni ngoma tunahitaji tuone, kwa sababu kuna ngoma tunaweza kuona juice, tunaweza kuwa tena 2gether, kuna kipande kidogo hivi kionjo cha ngoma ambayo anataka kutoa na msanii kutoka Kings Music, Tom Flavour, msanii wa Alikiba. Pia kuna kama ni one week iliyopita aliweza kuposti kwenye story yake kule akiwa studio na msanii akasema kwamba kuna msanii wa Nigeria mkubwa anafanya naye kazi. Huenda kuna huyo msanii ndo kutakuwa ni msanii wa Nigeria au Tom Flavour ndo special announcement, au kuna kitu kingine. Anaweza katangaza hata albamu yake kwamba jamani, tarehe 11 ndo siku ambayo natoa albamu yangu au natoa EP yangu, vitu kama vile. Kwa hiyo we are waiting for it. Tunasubiri kwa ajili ya hicho kitu tuone ni nini ambacho ameahidi. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba save the date, afu akanyosha mikono. Huyu akaja kusema kwamba akaweka emoji ya love. Mwingine akasema anaitwa Sheila Gashumba akaweka love. Tanasha akamjibu pia kwa kuweka love. Huyu anaitwa Father DMW 55 akasema kwamba sharp. Tanasha akamwambia Father.
Huyu anaitwaje? Anaitwa Fani, akaja akaweka emoji ya love. Tanasha pia akamjibu kwa love. Huyu hapa anaitwa Omah Lay, msanii kutoka Nigeria, akaja akaweka emoji ya love, alafu akaweka pindi, this was pindi. Baada ya kusema hivyo, Tanasha naye pia akaja akamjibu, na watu wakahisi huenda yule msanii aliyetajwa wa Nigeria kwamba atakuwa anafanya kazi na Tanasha Donna Oketch anaweza kawa ndo huyu mwamba Omah Lay. Tanasha akaja akamjibu kwamba akaweka emoji ya love, alafu huyu hapa akaja anaitwa Diso, anaitwa Disau TZ akasema kwamba shemeji, akamtagi pale Omah Lay na kusema kwamba shemeji nakupenda. Akasema kwamba wasema shemeji sio, naomba iwe kweli. Wanasema kwamba hivi kweli ni shemeji huyu? Naona watu wanatamani awe shemeji yao. Wanasema kwamba huyu hapatikaniki. Wanasema kwamba Omah Lay, this is the first time I see your comment for a person page. Wanasema kwamba will beat you. Wanasema kwamba who is Diamond Platnumz? Please, we don't know. Hatumjui kabisa, tuachie mlembo wetu. Sisi tusha move on, haturudi tena nyuma. Wanasema kwamba imagine wanaongelea breakup that happened almost 2 years ago when she dumped him. T is talented, will go very far. We excited for her new sound, go girl, we love you so much. Kwa watu wanasema wana kusema kwamba hiyo bado ni mali ya Diamond. Huyo anasema kwamba sasa unamuongelea Diamond wakati ushaachana naye miaka 2. Tanasha ndio aliamua kumwacha mwanaume na kuondoka zake. Tanasha amebarikiwa na kipaji kikubwa sana, mimi naamini hatafika mbali. We are so excited for her new sound, go girl, we love you so much. Unasema kwamba go comment on Diamond page please, this is Tanasha page, okay? Unasema kwamba brother in law tunakupenda Omah Lay. Kwa hiyo tunaanza watu kumwona Omah Lay amekuja comment hapo, watu wanaanza kuhisi ni shemeji yao wa Kenya, labda huenda kwa sababu Tanasha mambo ya ruti za Nigeria hayakatiki, Lagos wapi wapi nini Nigeria, mara Nigeria 2 weeks Kenya, mara anaenda na Lagos tena. Kwa huenda inaweza kawa kweli shemeji yenu mpya, kwa sababu na Tanasha sasa kwamba kuna mwanaume ambaye ameshaanza kuingia moyoni, anatokea kwenye kichwa anatambaa kuelekea moyoni. Soon tunaweza tukajua ni nani. Huyo akaja kusema kwamba pisi ya Mondi hii, pisi ya Simba tunaipenda sana. Huyo akaja kusema kwamba pisi ya Mondi toka lini? Diamond alishamwacha huyu, hana time naye, yuko zake Zanzibar anakula bata. Huyo anasema kwamba tema hiyo mate, pisi ya Mondi toka lini? Anasema kwamba nongwa timu ya nyanya Rukia hiyo. Anasema kwamba I love you T and Wizkidayo period. Anasema mambo ni mazuri, mambo ni moto. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi tupite nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel yetu, basi fanya kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibreath.